Kwanza, Jumapili iliyopita nilieleza nini maana ya nyumba ya Mungu. Nilieleza maana ya nyumba ya Mungu ni nini. Kwa tulipitishana hapo vizuri kabisa. Sasa leo nataka tusogee kipengele cha pili kinasema tunawezaje kumjengea Mungu nyumba yake? Tunawezaje kumjengea Mungu nyumba yake? Na kwa nini nimekuletea somo hili? Tulisema ya kwamba mwaka huu ni mwaka wa kumnunulia Mungu kiwanja. Tunakumbuka eh? Ni mwaka wa kumnunulia Mungu kiwanja. Na hicho kiwanja ni sehemu ambayo tutamjengea Mungu nyumba yake. Tutamjengea Mungu nyumba yake. Sasa nataka nikufundishe ili uweze kuelewa kwamba ni kwa nini tunatakiwa kumjengea Mungu nyumba yake. Nyumba yake. Na sasa nataka nifundishe tunawezaje. Sababu za kumjengea Mungu tulizitaja siku ya Jumapili. Sasa hapa tutawezaje? Waliokuwepo kwenye Bible study, mwalimu wetu alitufundisha lile la mwisho kabisa. Lile la mwisho kwenye lile ombeni nanyi mtapewa, niweke hilo andiko. Ya mwisho, ile point ya mwisho kabisa. Nakumbuka sema kwamba baada ya koma, hebu tusome kwa msisitizo, na ndio ilikuwa ni key point ya Bible study ya leo. Bible study ya leo. Sasa imeunganika na hili somo. Anasema ombeni nanyi mtafanyeje? Mtapewa. Alitufundisha Jumapili iliyopita. Akasogea tena, tafuteni nanyi mtaona. Akatufundisha Jumapili iliyofuata. Bwana tusaidie. Angalia kipengele cha tatu, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa tumekaa hapo ndani ya wiki hizi tatu. Mgeukie mwenzako, changamoto huji kwenye Bible study. Ndio changamoto yako wewe, au unachelewa. Sasa hapa mimi sitarudia yale ambayo alitufundisha mzee, siwezi kurudia. Alifundisha wiki tatu, siwezi nikarudia kwa hizi dakika chache ambazo ninazo hapa, si ndio hivyo? Sasa wale ambao tulifundishwa hiki, sasa utanielewa vizuri zaidi na kuongezea maarifa zaidi kwenye hili somo. Sasa kipengele cha mwisho ambacho tumefundishwa leo ilikuwa bisheni nanyi mtafunguliwa. Mwalimu wetu wa Bible study akasema hivi, kubisha manake ni kuchukua hatua. Yaani baada ya kuomba, sawa eh? Baada ya kutafuta, ukishaomba unatafuta, sawa eh? Ukishatafuta, kwenye kutafuta ndipo unafunguliwa milango. Ukiomba bila kutafuta, maombi yako hayana maana. Bwana Yesu atusaidie sana. Maombi yako haya nini? Hayana maana. Unakumbuka habari za Hana. Hana alipoomba apewe mtoto wa kiume. Bwana tusaidie sana. Hana alipoomba apewe mtoto wa kiume, asingechukua hatua ya kwenda kukutana na mume wake, maombi yale yasingefanya kazi. Si nimeeleweka nikisema hivyo eh? Maombi yale yasingefanya kazi. Maana yangu hapa ni nini? Ni kwamba namba moja, huwa tunaomba maombi haya ya siku 21, tumeomba kwa kumaanisha kabisa kabisa. Tumeomba na tumetoa jasho, tumetumia nguvu, tumetumia muda, tumeomba, tumekutana hapa kanisani kwa siku 21 tunaomba. Hatua inayofuata ni ya kutafuta, ni ya kutafuta. Wanasema mkaa bure sio sawa na mtembea bure. Na ile nyingine nasema mgaga na upwa eh? Mgaga na upwa, sio mgaga na upwa au nimekosea sijui eti mgaga na upwa eh? Mgaga na upwa si Kiswahili. Hali wali mkavu. Maana yake ni nini? Anayetembelea sehemu ambapo wana ni kugoa ni kufanyaje? Kiswahili nacho pole. Ile mitumbi inapo na nini inapokuja pale ufukweni pale kwa ajili ya kunani kuuza kufanyaje? Wanafanyaje? Mitumbi imefanya imegoa imefanyaje? Imegoa eh? Niko sawa eh? Walimu wa Kiswahili wasije Wakanipiga mawe. Mitumbwi inapogoa pale, wale wanaoendaenda pale huwezi kukosa mboga ya kula. Ndio maana yake mgagaa na upwa hali wali mkavu. Kwa maana nyingine, utakapoenda pale huwezi kukosa mboga. Ni sawasawa, mtembea bure sio sawa na mkabule. Unapotembea unaweza kukutana na neema fulani, unaweza kukutana na kazi fulani, unaweza kukutana na kitu fulani. Bwana Yesu atusaidie sana. Sio kama tunapata picha wapendwa. Nakumbuka siku moja kuna mtu mmoja mtumishi wa Mungu alikuwa anashuhudia hapa. Anambia Bwana huyu Mungu ni wa ajabu sana. Akasema kwa nini? Akasema mimi nimeamka sina kazi ya kufanya. Lakini baadaye nikafikiria nikasema sasa hapa naishije na naendaje kanisani? Akaamua, akapata tu wazo haraka haraka. Akaamua akavaa nguo za kazi, akajiandaa vizuri, akachukua na nguo zake za kazi, akaanza kutembea. Yaani anatembea hajue nako kwenda. Sisi tunaelewana eh? Mbele ya safari akakutana na kazi, akafanya kazi, akajikimu ile fedha ambayo alikuwa anahitaji. Umeona eh? Mtembea bure sio sawa na mkaa. Sasa changamoto yako wewe unapokuwa huna kitu unajifungiaga ndani. Yaani haya maisha kwa kweli, yani yaone tu hivyo hivyo. Ninaomba tu, unatembea, unaenda, unatoka. Ndiyo maana ya kufanyeje? Tafuteni. Tafuteni. Na mkitafuta angalia kinachotokea ni nini? Nanyi mtafanyeje? Mtaona. Mungu anakuonyesha kile unachokitafuta. Kama hautafuti huwezi kuona. Ndio tafsiri yake. Yaani kama hautafuti huwezi kuona. Lakini kama unatafuta utaona. Kama unatafuta utaona. Yaani utaona matokeo ya kutafuta. Hakuna mtu ambaye anatafuta akakosa matokeo. Anayetafuta anapata matokeo. Tafuteni nanyi mtaona. Mwambie mwenzako unatafuta. Tafuta utaona. Kule kwenye biashara tafuta utaona kule kule. Utaona namna Mungu anavyokutokea. Kwenye kazi tafuta utaona namna Mungu anavyokusaidia. Utaona namna Mungu anavyokusaidia. Sasa angalia point ya mwisho, bisheni nanyi mtafunguliwa. Sasa kuna mwingine anaishaga tu hapo kwenye kutafuta, alafu akishaona ameishia hapo. Haji hapa, bisheni. Bisheni nanyi mtafunguliwa. Kana change version na ziko zile zile. Bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana nyingine angalia, kuna malango ambayo yamefungwa. Ili yaweze kufunguliwa lazima ugonge. Sisi tunaelewana eh? Lazima ubishe hodi kwamba nataka niingie. Mwalimu wa Bible study akatupitisha kwa yule mtu ambaye alitembelewa na mgeni usiku. Usiku ulipofika, yule mgeni alipofika, yule mtu akaenda kwa mtu mwenye navyo, akabisha hodi, nisaidie ndugu yangu, nimepata ugeni, nisaidie unga niweze kupika. Maandiko yananiambia kwamba yule mtu alivyogonga gonga gonga, maandiko yanasema hivi, yule mtu alimfungulia na kumpa, si kwa sababu alitaka kumpa, kwa sababu ya kero, kwa sababu ya usumbufu. Inatukumbusha na yule hakimu dhalimu. Yule mwanamke aliyekuwa amedhulumiwa mali yake, akawa anamfuata, anamfuata. Hakimu akajisemeaje? Ngoja nimpe haki yake, si kwa sababu ya kwamba anastahili apewe, ni kwa sababu amekuwa ni msumbufu, amenisumbua mno, hebu ngoja nimpe. Kwa maana nyingine, kuna baadhi ya vitu usipokuwa msumbufu huwezi kupata ng'o. Usipokuwa msumbufu huwezi kufunguliwa mlango ng'o. Mwambie mwenzako ng'o. Huwezi kufunguliwa mlango ng'o. Yaani utakuwa unatamani mlango ufunguke, lakini je, una bidii ya kufungua? Ona maandiko yanasema, ask and it will be given to you, seek and you will find, knock and it will be opened to you. Yaani itakufungukia yenyewe. Yaani the more unavyogonga ndivyo ambavyo milango yako inafunguka. Ukifungua mlango wa kwanza, unagonga mlango mwingine, nataka niingie kule.
Ukifunguka mwingine unasema na pale nataka niingie. Ukifunguka unasema na pale nataka niingie. Kwa kuna milango lazima usipoigonga haiwezi kafunguka. Bwana Yesu atusaidie sana. Sizungumzii milango hii ya automatic. Unajua sasa kuna milango ya automatic eh? Yaani ukifika pale na sense kwamba fulani mtu amekuja, inafunguka yenyewe. Kunakuwa na sensor. Sio kuna milango ya namna hiyo. Sasa kuna baadhi ya Wakristo wao wanataka maisha yao yawe kama sensor. Yaani kwamba akienda tu pale inafunguka shwa. Akienda pale inafunguka shwa. Azisikia burudani. Hakunaga vitu vya namna hiyo. Hakunaga vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo maana yangu hapa ni nini? Unatakiwa uwe na bidii. Uwe na bidii. Sasa tunawezaje kumjengea Mungu nyumba? Bwana Yesu atusaidie sana. Angalia namba moja. Namba moja. Tunawezaje? Namba moja. Namba moja. Kwa kutumia mali zetu. Tunaweza kumjengea nyumba Mungu kwa kutumia mali zetu. Mali ambazo Mungu ametupa. Mgeukie mwenzako, muangalie, mwambie mali zako unaweza kumjengea Mungu. Yeah? Mali ambazo Mungu. Sasa mchungaji, mimi nina mali gani sasa hapa? Yaani kiangalia. Sasa kuna ndugu mmoja tuliwahi kwenda kumtembelea. Akasema karibuni, alikuwa na chumba tu. Sema karibuni, ndio chumba changu hiki. Sasa mali zangu zote naziona, yani nikiamka nikilala zote. Kama kwenye chumba mali zangu zote naziona, yani utajiri wangu umeishia pale, yani vyote naviona. Kwa hiyo nje ya hapo nikitoka sina mali nyingine. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu akutoe katika hali hiyo katika jina la Yesu. Haleluya. Yeah. Kwa hiyo angalia, tunaweza tukamtumikia Mungu kwa kutumia mali zetu ambazo Mungu ametupa. Mali zetu zinaweza zikatusaidia tukamjengea Mungu nyumba. Ona kwenye kitabu cha Kutoka 35:5. Kutoka 35:5. Maandiko yanasemaje? Kwenye kitabu cha Kutoka 35:5. Angalia maandiko yanavyosema, kwa mali zetu tunaweza tukafanya. Kwa mali zetu. Kipindi Mungu amemwagiza Musa lijengwe hekalu, ajenge hema la kukutania. Mungu akamwambia Musa, akampa maelekezo kila kitu ya kwamba tunatakiwa tumjengee Mungu hema. Maono, huwa tunasema maono yanakuja kwa mtu mmoja, lakini maono yanabebwa na watu wengi. Bwana Yesu atusaidie sana. Maono yanakuja kwa mtu mmoja na maono yanabebwa na watu wengi. Ili maono yafanyike kwa ubora na kwa uzuri, tunahitaji kuwa na watu. Hata Yesu alipokuwa na maono ya kukomboa ulimwengu, tunaelewana eh? Angalia, ili ulimwengu mzima uweze kukombolewa, alihitaji watu. Alitengeneza wale mitume, na wale mitume wakatengeneza mitume wengine, wakatengeneza watumishi wengine. Unaona mpaka leo injili inazidi kuhubiriwa. Kwa nini? Maono yalikuja na mtu mmoja na wengine wakabaki wanayabeba. Hata leo hii tunabaki tunayabeba. Watazaliwa wataendeleza maono. Bwana tusaidie. Ndio maana maono yanakuja kwa mtu mmoja. Musa alipopewa maono ya kujenga ile hema la kukutania, angalia, Mungu akampa na watu wa kusimama naye kuijenga ile hema. Na wewe Mungu amekuleta mahali hapa tuweze kumjengea Bwana hema lake. Bwana Yesu atusaidie sana. Na hii ni fahari kubwa sana. Ni fahari kubwa sana. Yaani unapokuwa sehemu ya kumjengea Mungu nyumba yake, nyumba ya Mungu. Yaani ukiangalia pale kuna tofali zako, kuna simenti, kuna nondo, ulitoa fedha ya nondo, bati, nini, vile. Yaani ujue kwamba umejenga kitu ambacho kuna watu watakombolewa, kuna watu wataokoka, kuna watu watafurahia, watafunga ndoa pale. Yaani ujue umejenga kitu ambacho ni kizazi na kizazi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa angalia kwenye Kutoka 35. Musa alipopewa yale maono asingeweza kuyatimiza peke yake. Asingeweza kabisa. Hata angejaribu asingeweza kutimiza yale maono. Isipokuwa alihitaji watu ambao Watamsaidia kutimiza yale maono ambayo ni maono ya Mungu. Na wale watu wanavyotimiza ndivyo ambavyo walizidi kubarikiwa, ndivyo ambavyo walizidi kumuona Bwana, ndivyo ambavyo malango yalizidi kuwafungukia. Mojawapo ya malango yaweze kufungukia. Unajua kugonga hodi, sawa eh? Unapogonga hodi kwa sadaka yako, unajua sadaka ni kigongeo cha hodi ya baraka, si ndio hivyo eh? Tunaelewana wapendwa? Yaani sadaka ni kigongeo pa, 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 kwa sadaka yako. Fungu la 10 ni kigongeo, si ndio hivyo? Angalia kinafungua nini? Madirisha ya mbinguni yanafunguka kwa kutoa fungu la 10. Kwa fungu la 10 ni kigongeo. Maombi ni kigongeo. Kusoma Biblia ni kigongeo. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunaelewana wapendwa? Kama mlango ni mzito kwa kiasi gani ili uweze kusikika, ukienda ukafanya hivi, mtu akule atanisikia kule getini kule. Yaani labda ni getini, malango mengine ni mageti, afu nyumba iko kule mita 200, mita 300 kule. Wewe umekazana tu. Asubuhi mpaka jioni tumekazana tu. Utaumia bure. Bwana Yesu atusaidie sana. Unahitaji kitu ambacho kitakusaidia kumtaarifu yule ambaye yuko kule. Kigongeo kikubwa zaidi ya kile. Na ndio maana unapotoa fungu lako la 10, ile sadaka huwa inapanda moja kwa moja kwa Mungu. Inatamka ya kwamba kuna mtu ametoa sadaka ya fungu la 10, anatakiwa milango yake imfungukie. Unaona tayari eh? Unaona hicho kigongeo eh? Ehe. Nafikiri unaanza kunipata hapo kidogo. Kwa hiyo unapofanya hivyo, ndio maana mtu ambaye hatoagi zaka, angalia maisha yake. Angalia fedha zake zinaporomoka bila utaratibu. Anatumia jasho kubwa sana, anatumia nguvu kubwa sana, lakini kinachomeza fedha vitu vidogo vidogo vinalamba hela. Unajikuta mara ghafla umekusanya hela, una 200,000, 300,000, kanakuja ka ugonjwa kanalamba laki nzima, hujarudi nyuma bado. Mara kinakuja ghafla, mara safari natakiwa ni safiri, kuna msiba, kuna nini, hujarudi nyuma bado, hujarudi nyuma bado. Mara umekaa kidogo kwenye daladala, kwenye nini, mara fyu 50,000 imechomolewa, hujarudi bado nyuma, hujarudi, narudi. Si tunaelewa napendwa? Mara umenunua ka TV kako, unakafurahia, unakafurahia, mara pap kameanguka tu pasu, hujaenda kununua, hujachukua tena ile nyingine ukanunua tena TV. Unaona? Mara kidogo, mara chupa ya chai imevunjika pa. Majina mbona hii imevunjika yeye, na watu wanataka kunywa chai. Unachukua fedha unaenda kufanyaje? Ile fedha ambayo ungefanyia kitu kingine unarudia yale yale. Wewe kazi yako ni kurudia, mara vyombo ni vile vile vinapasuka, vinafanyeje? Hii mara hii vinaharibika ovyo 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 ovyo. Hakuna pako na shaka. Ni kwa nini? Angalia fungu la 10, wewe unamwibia Bwana. Unaiba. Na unapoiba maana umeiba ulinzi. Ule ulinzi wa kiungu umeuiba. Matokeo yake vitu vyako viko holela holela, ni viko wazi. Viko wazi kabisa. Mara ghafla kesi, mara papa pa ajali, nimepata ajali, unatakiwa umlipe mtu uliyemgonga au uliyofanyaje. Mara hivyo. Kwa hiyo unakuta kuna vitu vinaondoka kwenye maisha yako. Yaani ni kama vile unapoacha kutoa zaka unakuwa unatoboa pochi yako wewe mwenyewe. Sasa ukishatoboa pochi yako ikiwa na matobo matobo, maana ni nini? Zinadondokaga zenyewe tu, si ndio hivyo? Mara zinadondoka kwenye jiko limeungua. Mara umeweka pale, umekaangiza pale vizuri, umeenda kumuona sijui nani nani, unarudi unakuta sufuria mpaka limeshaanza kutaka kutoboka. Ndio zinaondokaga hivyo. Nikanunue sufuria lingine hivyo. Mwambie mwenzako, angalia utoaji wako wa zaka. Mwambie wewe kula tu zaka. Unakula ulinzi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa nataka nikufundishe nini? Ya kwamba angalia, katwaeni kati yenu matoleo kwa Bwana. Katwaeni kati yenu matoleo kwa nani? Kwa Bwana. Ni Mungu anamwambia Musa. Anamwambiaje? Mtu yeyote aliye na moyo wa kupenda. Na hili tumekuwa tukilisimamia mno toka huduma ya mahali hapa ianze kufanya kazi. Tumekuwa tukisimamia hili jambo mno. Hata kwenye michango yetu. Hatujawahi kumsimamisha mtu eti Mama Boke umesuka vizuri sana, huo msuko 100,000, hiyo nguo 300,000, 500,000. Hapo sasa wewe tunaomba 1,000,000. Ushawahi kusikia hizo senti za hapa hapa? Hatujaja hapa kumthamanisha mtu. Si tunaelewana? Kwa sababu kuna baadhi ya watu unakuta wao ni wanawaita ni master wa kukusanya michango. Yaani ukitokega mchango kanisani ndio maana anashikaga mic. Anasimama sasa. Ehe, fulani njoo hapa. Simama pale. Ninavyokuona hivi na hivi. Tupe 200,000. Wewe 200,000, tupe 200,000. We. Kanuni inasemaje? Angalia. Kanuni inasemaje? Katwaeni kati yenu matoleo kwa Bwana mtu yeyote aliye na moyo wa kupenda. Moyo wa kupenda. Huyo ndiye anatakiwa tutwae sadaka kwake. Sio moyo uliokunjamana. Angalia, utakapolazimishwa kutoa hautapata matokeo ya kile ulichokitoa. Kwa nini? Moyo wako unaumia, hauko tayari kutoa. Kwa maana nyingine, huwezi kupata baraka kwa kulazimisha kutoa. Na ndiyo maana tunahimizana kila kunako kucha, mtu atoe kwa hiari yake, kwa moyo wake wa kupenda. Anaangalia, anasema kwa kweli kama Mungu ishivyo, mimi naweka 100,000 hapo. So anaangalia, anasema Mungu kama uishivyo, mimi naweka 500,000 hapo. Umeona? Kutoka ndani ya moyo wake. Anaangalia, anasema Mungu kama ulivyonibarikia, nina shilingi 1,000 naiweka hapo. Sio ndio wapendwa? Kutoka ndani ya moyo wake kwa kupenda. Kwa kupenda. Nafikiri toka huduma ianze mahali hapa, haujawahi kuona nimesimama hapa naanza kuchangisha mchango, si ndio hivyo? Ushawahi kuona nasimama hapa nachangisha mchango? Ushawahi ukaniita kwamba mchungaji michango? Mimi ni mchungaji niliyotumwa kufanya kazi ya Mungu. Kusema mchango, tuna mchango. Lakini je, mambo hayaendi? Mambo hayafanyiki? Mambo yanafanyika kwa moyo wa kupenda. Kwa maana nyingine, kuna watu ambao mioyo yao imeshapenda kumtumikia Mungu. Yaani yeye halazimishwi, anasubiriwa aambiwe tu afanye nini. Mwingine asubiriwa aambiwe afanye nini, anafanya mwenyewe kwa moyo wa kupenda. Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Tutamtumikia Bwana kwa nguvu zetu, tutamtumikia Bwana kwa akili zetu, tutamtumikia Bwana kwa mali zetu. Na unapojua kwamba mali ulizo nazo ni Mungu amekupa, yani haumii hata kumpa. Yeye ndiye mpaji, yeye ndiye anayekupa. Kwa hicho ni kigongeo mojawapo cha malango kufunguka. Angalia, cheki, mtu yeyote aliye na moyo wa kupenda ayalete matoleo dhahabu na fedha na shaba. Kwa hiyo tunapoenda kumjengea Mungu nyumba, tunapoenda kumjengea Mungu nyumba, tutachukua sadaka ya kumjengea Mungu nyumba kwa mtu anayependa. Mwambie mwenzao, kama upendi acha. Nisaidie kumwambia ise, kama upendi acha. Bwana Yesu atusaidie sana. Na angalia, hata kama ufanyi mambo yataenda. Kwa sababu kuna watu ambao Mungu ameshaachilia mioyo yao kwa ajili ya kumtumikia Bwana. Wako tayari kumtumikia Bwana. Wako tayari kumjengea Bwana. Mwaka jana kuna mama mmoja akanifuata akamwambia, mchungaji, lini sasa tuanze? Tunataka tuanze kumjengea Mungu nyumba. Tuanze lini? Tuanze lini? Yaani ana moyo wa kutaka kufanya leo leo, ana moyo wa kutaka kufanya. Kwa Mungu anao watu wengi ambao wana mioyo ya kutaka kumjengea Bwana. Kwa tunaweza tukamjengea Bwana kwa kutumia mali zetu, chochote ulicho nacho. Ndio maana maandiko yanasemaje? Twaeni kati yenu matoleo ya kwa Bwana. Umeona hapa kuna kiwango. Alisema twaeni milioni 1 moja kwa kila mtu. Alisema katwaeni 500,000 500,000 kati yenu. Mungu anajua kwamba tunatofautiana baraka, viwango vya maisha tunatofautiana.
Ukisema kwamba kila mtu sasa tuko kwenye ujenzi na kila mshirika atoe 100,000 moja. Sema hii sitakuwa ni hatari hiyo. Itakuwa ni balaa. Kwa sababu kuna mwingine hiyo 100,000 anaistotea mwaka mzima, hajaipata mwaka mzima. Na kuna mwingine hiyo 100,000 hajawahi kuishika hata siku moja. Alafu unamwambia leta 100,000, anaitoa wapi? Anaitoa wapi? Lakini kwa kadri ambavyo Mungu amembariki, anasema mimi natoa kiasi fulani. Mimi natoa kiasi fulani. Unaona, anatoa kulingana na namna ambavyo Mungu amembariki. Twaeni kati yenu matoleo kwa Bwana. Hajaweka kiwango. Kiwango na kipanga wewe mwenyewe kulingana na namna Mungu alivyokubariki, namna ambavyo Mungu amekubariki. Bwana Yesu atusaidie sana. Sisi tunaelewana wapendwa? Mathalan, tuna mchango. Nikasema, nikanyosha, nikasema mimi hapa natoa shilingi 500. Utaona macho ya wengi yatanigeukia mimi, si ndio hivyo? Kwa nini kiwango changu mimi sio cha kutoa 500? Bwana Yesu atusaidie sana. Sisi tunaelewana wapendwa? Yaani ukitamka ndani ya moyo wako wewe mwenyewe unasikia sema hapa amempunja Mungu. Wewe mwenyewe unasikia. Unasikia ndani ya vilindi vya moyo wako. Ngoja nisonge mbele kidogo. Niweke 21, naenda fungu la 21. Angalia walivyoambiwa hayo, walivyopewa maelekezo hayo. Walivyopewa maelekezo, angalia walichokifanya, 21. Wakaja kila mtu, kila wakaja. Yaani hapo ni baada ya kutangaziwa. Musa amewaambia jamani, tuna budget ni hii hapa. Vinavyotakiwa ni hivi. Ukisema kule juu ameonyesha vinavyotakiwa ni hivi hapa. Kwa hiyo kila mmoja mmoja kwa nafasi yake sasa aje afanye. Angalia, wakaja. Kwa maana nyingine walipanga tarehe na siku rasmi kwamba siku fulani tutakuwa tumekamilisha au tutakuwa tunaleta vitu kwa ajili ya kumjengea Bwana. Ona, wakaja kila mtu ambaye moyo wake ulimhimiza, sio alihimizwa. Ulimhimiza akaja. Mwambie mwenzako uko tayari kuja? Kwa sababu kuna baadhi ya Wakristo ambao tukisema kwamba siku ya Jumapili tunakuja na matoleo kwa ajili ya kumjengea Mungu ibada, ya kumjengea Mungu nyumba ya Mungu. Aya, Juma umuoni aise. Umuoni. Anaenda mazima, anakuwa anaulizia vipi mchango umeshaisha? Bado. Sawa. Vipi mchango umeshaisha? Umeshaisha. Ndo naibuka unamuona huyo hapo. Wewe hata kama hujatoa usiogope, njoo muabudu Bwana. Njoo muabudu Bwana. Wapo watu hawa hapa wakaja hawa. Hawakosekani, wanakuja. Bwana Yesu tusaidie sana. Wanakuja, hawakosekani. Wakaja. Wakaja, wakaja kila mtu ambaye moyo wake ulimhimiza. Yaani yeye mwenyewe alijihimiza, hapa lazima nifanye kitu. Hapa lazima nifanye kitu. Hapa lazima. Akahimizwa ndani yake yeye mwenyewe. Musa hapa, Musa hakuanza kuambia wana praise, jamani sifa na kuabudu, hebu imbeni pambio watu tuwahamasishe kwa pambio. Toa, toa, toa. Jamani leteni basi, toa, toa. Ukiona unatoa kwa kuhimizwa, hujaelewa bado. Tunaelewana eh? Wewe unatakiwa uambiwe, wakaambiwa. Hebu rudi kule, rudi kule. Kuna kitu hapa mtu hajanipata vizuri. Wakaambiwa. Wakaambiwa. Angalia, rudi kule, angalia. Katwaeni kati yenu matoleo kwa Bwana. Mtu yeyote aliye na moyo wa kupenda ayalete matoleo, dhabihu na fedha na shaba. Katwaeni kati yenu. Walienda wakaambiwa. Wakaambiwa. Walivyoambiwa fungu la 21 wakaja. Angalia, wakaja. Baada ya kuambiwa wakaja. Na kuna baadhi ya baada ya kuambiwa wakakimbia. Mama Juma mpaka anacheka. Kuna baadhi wakiambiwa hawaji, wanakimbia. Wanakimbia kabisa.
Muulize mwenzako, wewe ukiambiwa unakimbia au unakuja? Unakimbia au unakuja? Wewe unakimbia kabisa eti. Wanakimbia hatuwaoni, utakuja kuona baadaye. Baadaye sana. Lakini ukiambiwa njoo, wakaja. Kila mtu ambaye moyo wake ulimi. Ukiona mtu anakuja, moyo wako umeshahimizwa kufanya. Sisi tunaelewana eh? Anakuja na alichonacho mfukoni. Anasema Mungu hiki nakitoa kwa ajili yako. Anasema Mungu hiki nakupa kwa ajili yako. Mungu hiki nakifanya kwa ajili. Yaani anajisikia raha, anajisikia furaha kwa sababu akiangalia vyote ni Mungu amempa. Akiangalia nguvu na uwezo na neema amepewa na Mungu. Akiangalia asingekuwa Mungu asingepata hicho alichokipata. Kwa anakuja anakimbia anasema hakika Mungu, lazima nifanye kitu nyumbani mwako. Angalia. Na kila mtu ambaye roho yake ilimfanya kuwa apende. Roho yake ilimfanya. Na mimi asubuhi ya leo nakufundisha roho yako impende Mungu. Impende Mungu kwenye matoleo, kwenye sadaka ya kumjengea Mungu. Angalia. Na kila mtu ambaye roho yake ilimfanya kuwa apende alikuja. Ilimfanya kuwa apende. Nao wakaleta sadaka za kumpa nani? Sio za kumpa mchungaji. Sio za kumpa mzee wa kanisa. Wakaleta sadaka za kumpa Bwana. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakaleta sadaka za kumpa Bwana. Ona kilichotokea. Ona kilichotokea. Kwa kazi ya hema ya kukutania. Kwa sadaka walioileta ilikuwa ni kwa ajili ya kazi ya hema ya kukutania. Ilikuwa ni sadaka ya kumjengea Bwana hema. Wakaja nazo. Walivyokuja nazo wakamwambia Bwana, na kwa utumishi wake na kwa hayo mavazi matakatifu. Hawa ndio ambao walimjengea Bwana hema. Oh, haleluya. Hiyo chechi huko. Sio kama tunaelewa napendwa. Kwa hiyo tunapoingia kwenye msimu wa kumjengea Bwana, lazima ujue ili, lazima ili kukae vizuri kabisa ya kwamba nawajibika kumjengea Bwana nyumba. Na hiyo Bwana, hata kama mimi leo hii tulijenga kule Bunda. Yaani wakati kanisa linajengwa na sisi tulikuwa miongoni mwa hao. Kwani nasali kule Bunda sasa hivi? Watoto wangu wanasali kule Bunda? Hapana, sisi tunaelewana. Lakini angalia watu wanapobarikiwa kule, na mimi sadaka yangu iko kule, lazima inene. Bwana tusaidie sana. Lazima na mimi nirudie. Nilipanda mbegu kule. Nilipanda kule. Lazima ifanye kitu. Lazima inene. Kwa nini? Kwa sababu unapopanda mbele za Bwana, lakini upande kwa moyo wa kupenda, sawa eh? Sio ukilazimishwa ni bora uache. Hautapata baraka. Hautabarikiwa. Mimi nataka ukitoa upate matokeo ya kutoa. Na ndio wanakufundisha kutoa kulingana na neno. Kulingana, hebu shuka, shuka, shuka. Hebu panda kidogo hapo hapo. Angalia ili kanisa tarehe 29, tarehe 25 mwezi wa 9 2022 ndio kanisa lilianza hapa. Sisi tunaelewana eh? Lilianza wapi? Mahali hapa. Mahali hapa. Lakini tukiwa mahali hapa tunawaza kwenda mahali pengine. Si unaelewa eh? Yaani tumefika hapa. Ona, nimetoka kule Nyegezi, nimefika hapa. Imeanza huduma hata watu hamna, hawapo. Lakini saa hiyo hiyo kuna maono ya kwenda sehemu nyingine. Si unaelewa pendwa? Angalia, shuka chini yake. Ona, ndio hii hapa. Ndio hii hapa. Bwana Yesu atusaidie sana. Hii ndio ambayo naizungumzia hii. Disciples Community Church. Hiyo. Hiyo hapo. Wale waliokuwepo kipindi tunaanza huduma hapa, hakukuwa na pikipiki wala gari imepaki hapo. Hakukuwa na pikipiki wala gari imepaki hapo nje. Lakini leo hii hapo yanapaki na mengine yanakuja katika jina la Yesu. Na mengine yanakuja katika jina la Yesu. Kama ya haya yalikuja na mengine yanakuja katika jina la Yesu. Na kuna mwingine anasema, mchungaji, Ani hata unga wenyewe ni wa shida kweli, hapo itakuwaje? Maandiko yanasemaje? Amini tu. Naelewa napendo? Ya, angalia huku ndiko tunakokwenda, huku ndiko tunakokwenda. Hii ndio nyumba ambayo Kumjengea Mungu nyumba nzuri. Nyumba nzuri ya kumjengea Mungu, tunaenda kumjengea hapo. Hapo nzuri tunaenda kumjengea Mungu. Na unaona tumeka na parking ya magari hapo. Kama magari yetu yatapaki hapo. Angalia kwa ndani, angalia kwa ndani. Angalia kwa ndani. Na mfano unaona pale tumeshaanza hapa kidogo, umeona eh? Yaani hii ni trailer tu hii. Yaani picha ipo hii, ni trailer hii hapa, ni trailer hii. Ndio maana ukiangalia mazingira yetu hapa tunayaweka very smart. Kwa nini? Tunajua tunakokwenda. Hatufanyagi vitu ovyo ovyo. Hapana. Tunafanya very very smart. Kwa nini? Kuna mahali tunaenda. Yaani hata kama una kidogo kifanye kuwa kizuri. Unajua kuna mtu mwingine anasema mimi takuwa nasafisha nyumba yangu siku nikipata nyumba kubwa. Siku ukipata nyumba kubwa hutaisafisha. Yaani kama chumba kimoja kinakutoa jasho, chumba kimoja tu kinakutoa jasho, unamaliza wiki nzima hujafagia wala hujadeki. Yaani siku nikipata kabati nzuri ya kutunzia vyombo, yaani vyombo vyangu nitavitunza vizuri. Wewe unarudanganya bure. Yaani umeshindwa kutunza ulivyo navyo, uje niambie kwamba utatunza eti siku ukipata kabati. Siku ukipata kabati hautatunza, mende watajazana mle kama kawaida tu, kama kawaida. Angalia, kule kulikuwa, nenda kule ni nje, kule hapo ni nje, sawa eh? Hapo ni nje, tukiingia ndani itakuwa humo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sisi huku ndiko tunakokwenda, huku ndiko tunakokutaka, huku hapa ndipo tunapopataka hapa. Kama wewe unadhania tutakaa hapa hapa, unajidanganya. Mwambie mwenzako, yani wewe unajidanganya. Sisi tunaenda. Yani sisi tunaenda huku. Kwa maombi yetu tukiliombea kanisa, tukiliombea kanisa, tunasema Mungu asante kwa hapa, kwa sababu umetupa pa kuanzia, lakini hatua yetu ni hapa, macho yetu ni hapa, tunataka tukujengee nyumba ya namna hiyo. Ukisema Bwana sifiwe, unasema Bwana sifiwe walioko chini na Bwana sifiwe walioko kule juu. Si unaelewa wapendwa eh? Yeah, unawasalimia wa chini na unawasalimia wa kule juu. Huku ndiko tunakoelekea sisi. Sisi, mtikize bega mwenzako, mwambie tunaenda huku. Mwambie tunaenda huku. Yeah, ndiko tunakokwenda. Na mwaka huu tunaanza, yani mwaka huu tunaanza. Mwambie mwenzako tunaanza mwaka huu 2026. Tunaanza. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa kuna watu ambao watakuja wameshawiwa. Yaani kuna mtu sasa hivi anapiga mahesabu, zile tofali lakini anazibebe mimi aise. Yaani kuna mtu alishaanza kupiga mahesabu anasema simenti, nini, nini, Yaani mtu alishaanza kupiga mahesabu. Sema pale nitagusa mimi, pale nitagusa mimi. Halafu angalia, fanya juu chini. Mungu anavyokubariki, kumbuka kwamba unahitaji kumpelekea pale. Umeona? Yaani kuna watu mwaka huu Mungu atawainua, atawabariki. Lakini zile baraka, kumbuka Mungu anakubariki ili utoe. Sio uzuri, Mungu atakagi vyote vya kwako, kidogo kwa ajili ya kufanyaje? Ya kumjengea Mungu. Kwa ajili ya kumjengea Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sio kama kuna mtu ananielewa mahali hapa. Huko ndiko tunakotakiwa kwenda na ndiko tunavyotakiwa kwenda. Ndivyo tunavyotakiwa kwenda. Kwa hiyo kwa mali zetu tutafika huko. Kwa mali zetu tutafika huko. Watoto wetu watafungia ndoa huko. Sawa? Wajukuu zetu watafungia ndoa huko. Tunaelewana wapendwa? Na nitakuja nikuonyeshe namna ambavyo kutakuwa nje, kutakuwa nje, kutakuwa. Yaani ndio sasa hivi inafika kwamba wewe unataka picha nzuri, tunaweka location za picha za nini safi kabisa. Na ukifika utasema nipige tu picha, afu unazikuta kwenye website ya kanisa. Unachagua tu hii, nilikuwa na mafani nini nichukue ya kwangu, hii nichukue, hii tu niache nichukue. Yeah. Tunaelewana wapendwa? Kwa huku ndiko tunakotakiwa kwenda. Tunaendaje? Ndio hiyo, tunawezaje kumjengea Mungu Bwana kwa kutumia mali zetu? Bwana Yesu atusaidie sana. Sema Bwana Yesu, naomba unisaidie nikujengee nyumba Kwa kutumia mali zangu. Naomba unibariki katika jina la Yesu. Amen.